Audhu billahi samiul alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azil mursalin tabibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum ayuha al-ikhwa wal akhwat jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu atawazun baina dunia wal akhira, kupima baina ya dunia na akhira, na tukasema kwa kuwa katika kipande ama mfululizo wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yaliyomo katika khutbatu Shaabania, alisisitiza sana kwa kuwa watu katika mwezi wa Ramadhani wakumbuke akhira kwa kupitia saumu yao. Wadhkuru bijuikum wa atashikum jua yaumil qiyama wa atashahu, kumbukeni kwa ile njaa yenu na kiu yenu inayopatikana na ile funga yenu, mkumbuke njaa na kiu ya siku ya kiyama pamoja na kiu ya njaa na kiu yake. Kisha baadaye Mtume akaendelea akasema, watasaddaqu ala fuqaraikum. Tazungumzia katika kipindi hiki kuhusu al-infaqu fi hadha shahr, kutoa katika mwezi kama huu, tukiunganisha na mfululizo wa khutba ya Mtume aliposema toeni sadaka, watasaddaqu ala fuqaraikum, na mutoe sadaka juu ya mafukara wenu, wa masakinakum, na wale masikini wenu. Yani watu wajitolee katika mwezi wa Ramadhani. Ni katika mwezi ambao kwamba mtu akijitolea kusaidia wale wanaohitajia huwa na fadhila kubwa zaidi. Na jambo la kutoa katika Uislamu ni katika jambo ambalo kwamba limesisitizwa sana, kando na wajibu, kwa kuwa miongoni mwa kutoa ni katika arkan za Kiislamu kama vile zaka, zingine katika misingi ya kidini kama vile khumsi. Kando na hizo kuna na sadaka, kujitolea tu kusaidia mwenzako katika mwezi wa Ramadhani, hata kama ni kwa kitu kidogo, kwa sababu kutoa, mantiki ya kutoa ni mantiki ya wewe kutoa, si mantiki ya aliyetoa atafaidika na nini. Yani wakati mwanadamu anapotoa msaada kumsaidia mwenzake, ujira wa msaada ule zaidi unaangaliwa katika kipimo cha mtoaji kushinda kipimo cha aliyepewa. Kizungumza hivyo ni kwa kuwa unaweza ukatoa pesa nyingi ukajengea na watu nyumba, watu 20 ukawajengea nyumba, lakini ikiangaliwa kulingamana na wewe uliotoa, hizo pesa uliotoa wewe kujengea wale watu 20 makao ya kukaa ni pesa kidogo, kwa sababu wewe uko na nyingi sana. Kwa hivyo ujira wake hauwi mkubwa sana kushinda mtu ambaye kwamba ana shilingi 100 katika mali yake akaitoa hiyo shilingi 100, thawabu zake zinakuwa kubwa. Hii ndio mantiki ya Uislamu unavyoangalia katika kutoa. Kwa hivyo usighurike sana kwa kuwa pengine mimi nina kichache, nitaweza kutoa nini kusaidia hiko kichache, kwa Mwenyezi Mungu kitakuwa kikubwa. Ndipo Mtume akasema ruba dirham sabakat alfu dirham, pengine dirhamu moja, shilingi moja, dirham moja yaweza ikashinda dirhamu 1000, kwa sababu ya yule aliyetoa ile moja, yeye pengine ilikuwa ndio hiyo moja peke yake, hakuna nyingine. Kwa hivyo ametoa mali yake yote. Na huyu mwingine aliyetoa 1000, yeye ana milioni 1. Kwa hivyo hata 1000 haijafika nusu ya milioni 1. Kwa hivyo kutoa katika Uislamu inaangaliwa hali ya ule mtu aliyotoa, hata kama ni kichache amekitoa, yeye uko katika hali gani. Na tendo kama hili huwa ni tendo takatifu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi katika Qur'ani utakuta mifano. Mwenyezi Mungu katika Suratu Dahr, Mwenyezi Mungu ametuelezea Ahlul Bait, Al-Imamu Ali bin Abi Talib na nyumba yake, Bibi Fatima, Al-Hasan wal Hussein, namna walivyojitolea, kujitolea kwa njia ya kujipoka kile walichonacho chote wakakitoa, wao wakawa hawana kitu. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya hizi kusifu tendo la utoaji Al-Imamu Ali pamoja na familia yake, wakati kama ilivyoelezwa katika vitabu vya tafsiri, sababu ya hii sura kuteremshwa, Suratu Dahr, ni kwa kuwa walikuwa Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Hussein walikuwa ni wagonjwa. Kwa hivyo wakaika nadhiri ya kufunga siku tatu. Nyumba ya Al-Imamu Ali ikaika nadhiri ya kufunga siku tatu. Siku ya kwanza walipokuwa wako katika saumu, ikifika wakati wa maghrib, wakati wa watu kufuturu, mlango wabishwa, kuangaliwa ni nani, ni maskini yuwaomba chakula. Wakatukua chakula ambacho kwamba walikuwa hawana wao, waliwahi kukopa mahali ili waweze kutumia chakula kile kwa ajili ya iftari, ni kile kile. Wakatukua chote wakampatia maskini kama yule, wakanwa maji, wakalala tena na saumu siku ya pili. Ikifika jioni, iftari imewekwa pale, mlango wabishwa, kukiangaliwa ni nani, ni yatima. Akapewa yatima kile chakula. Siku ya tatu ni mateka aliyetekwa kwenye vita, akapewa chakula, na wao wakalala na njaa zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kadhaa ya kusifu tendo kama hili la kutoa mkate, chakula ambacho hakina thamani kubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu kikawa na thamani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akaeleza kwa nini chakula hiki kilikuwa na thamani kushinda ya vyakula vyote ambavyo kwamba watu hutoa na matajiri. Wayut'imuna tu'ama ala hubbihi, walilisha chakula, si maana kwa kuwa chakula kama kile kilikuwa kimezidi, walikuwa hawana, ni kile kile wakatoa, wakajipoka wao wenyewe, wakajipokonya wao kusaidia wengine. Pili ni kwa kuwa chakula kile wao wanakipenda, wanakitamani, kuanzia asubuhi hawajakula kitu. Sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani hivi sasa. Wewe wakati unapobakia na njaa na kiu kuanzia asubuhi, ukifika jioni kile chakula wakiona tamu sana, wakipenda sana, wao wakatoa chakula na filhali wao wako katika saumu. Kabla ya kuadhiniwa watu watafuta vyakula aina tofauti tofauti. Mtu kakusanya vyakula kila aina, vinywaji kila aina ambazo huwezi hata kuzila na kuvinywa, lakini kwa sababu ya ile hisia ya kupenda kile kitu ambacho kwamba umekikosa kwa muda mrefu, wao walitoa kile chakula na wakapatia maskini na yatima na ule mateka. Innama nut'imukum liwajhi llah. Daraja ya utoaji wa ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nyumba ya Imamu Ali, ilikuwa ni kwa ajili ya nia ya kutoa chakula kile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawakutoa kwa ajili ya kujifaharisha, hawakutoa kwa ajili ya ria.
Na sisi tujifunze hapa, kwa kuwa wakati tunapokuwa sisi tunataka kutoa kusaidia maskini, hususan katika mwezi wa Ramadhani, ndio shahrul infaq, ndio mwezi wa kutoa. Basi isiwe kule kutoa ikawa ni katika mlango wa riaa, kujionesha, jisha watu mlolongo, mistari na nini, juani watu wakapiga line kwa minajili ya kupewa zaka. Mtu akifungua bahasha pengine shilingi 200 ndani. Haina haja ya kutesa watu, kwa sababu tendo la kutoa hiyo ni amal, na yule mwenye kutoa atafute wa kumpa. Wewe ukitaka kuswali, wewe ndo unawajibika kuswali. Msikiti haukufuati wewe, ni wewe ukafuate msikiti ndo uswali. Sasa na kutoa pia hutolewa kupewa maskini anayestahili, basi ni wewe umfuate ule mpaka nyumbani kwake umpatie, kama vile namna ambavyo kwamba tarikhi yatuelezea kuhusu al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, namna alivyokuwa akitoa. Al-Imamu Zainul Abidin katika mji wa Madina alikigawanya chakula usiku, watu wakifungua milango wakuta magunia ya vyakula, hawajui ni nani. Watu wanatumia vyakula, majirani waulizana, ni vipi bwana? Kila mmoja ambe mwenzake, hata kwangu pia nikifungua alfajiri kuna gunia la chakula. Ni nani imetoa gunia la chakula? Hajulikani ni nani. Ilijulikana wakati alipokufa al-Imamu Zainul Abidin, usiku wake hawakukuta chakula, ndipo wakajua yeye, kumbe huyu aliyekufa jana ndiye ambaye kwamba alikuwa akituletea chakula. Kwa hivyo kutoa ni vizuri utoe hata mtu asikujue kama wewe umempa yeye, kwa sababu kutoa kwa siri ni bora hata kutoa kwa dhahiri. Wewe taka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mwenyezi Mungu akaelezea kwa kuwa hawa walitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, innama nut'imukum liwajhillah, hakika si lingine sisi tumejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kushukuriwa sisi wala malipo kwenu nyinyi. Sisi tumetoa, hata asante kuambiwa shukran haina haja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mbele ya aya hizi akaeleza malipo yao akisema, wajazauhum bima sabaru jannatan wa harira, malipo yao hawa ahli baiti Rasulillah kwa kusubiri juu ya njaa hii na kuweza kusaidia kupeana chakula kwa maskini, kwa fukara na kwa yule teka, basi ni subra kubwa sana walioifanya wao. Bima sabaru. Kwa nini nasema bima sabaru? Kwa sababu kutoa kwao kulikuwa kumeambatana na subra. Si urahisi mtu kutoa na mtu hana, lazima uwe na subra. Kujipokonya wewe mwenyewe umfaidishe mtu, wewe upate tabu, ni subra. Si maana kwa kuwa walitoa wakiwa bado wako nacho, hapo ni kutoa bila subra. Lakini wajazaum, na malipo yao, bima sabaru, kwa kile ambacho kwamba wao wamesubiri. Walisubiri wakabakia na njaa, wakalala na njaa, wakainuka na saumu, wakalala na njaa, lakini wao ni kwa sababu ya wengine wasilale na njaa. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, Mtume asema wapendelee watu kile ambacho kwamba wajipendelea nafsi yako. Kwa hivyo wao walitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa, lakini wakati tunapotoa tujaribu sana kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Tusitoe na katika kutoa kwetu tukawa twatesa watu. Tusitoe na ikawa katika kutoa kwetu sisi ni kwa ajili ya riaa, kujionesha. Tutoe hata kama ni kichache. Na ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipande kingine cha khutba hii ya Shaabania anapozungumza kuhusu kutoa, alizungumza akasema, ayuhannasi, enyi watu, man fattara saiman mu'mina, yoyote ambaye atamfuturisha mwenye kufunga aliyekuwa mu'min. Ukampatia mtu futari, mtu amefunga kuanzia asubuhi, kama ile futari ambayo kwamba waliitoa Ahlul Bait wakapeana, Wewe ukaja ukamfuturisha aliyefunga mu'min, basi huyo huwa ana fadhila kubwa sana. Lahu bidhalika itqu rakaba wa maghfiratun lima madha min dhunubihi, atakuwa mfano wa itqu rakaba, kuacha shingo huri, kuata mtuma huri, fadhila zake, na vile vile atasamehewa yale ambayo kwamba yaliyopita kutokamana na madhambi yake. Akaulizwa Mtume, kwa kuwa sisi hatumiliki kitu, hatuna mali ya kutoa. Mtume awaambia toeni hata kama ni kidogo. Awaambia ittaqun nara walau bishikki tamratin, ittaqun nara walau bishurbatin minal mai, muogopeni Mwenyezi Mungu hata kama ni kwa kipande nusu ama sehemu ya tende. Ile tende moja ile, ukapata tende moja wewe, kata sehemu mbili, moja mpe mwenzako, mfuturishe mwenzako kwa kutumia tende kama ile. Au maji, glasi ya maji, utakosa pia glasi ya maji, pia mpe mwenzako, kuonesha kwa kuwa kutoa si lazima uwe na kingi, bali kile kichache ukikitoa kwa ikhlasi na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda kikashinda kile ambacho kwamba kimetolewa kingi kwa wengine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulia taufiki katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, na ajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.